Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumbari.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Njũgũna.
Hiyo ni mama.
Kwa Njũgũna.
Mzee.
Ngai.
Waniambia ukweli.
Mzee, rudisha tu kisu tafadhali.
Njũgũna.
Nitaua hawa wote.
Mzee, ni nini?
Ingawaje una pocket knife.
Najaribu kufanya nini? Kaa hapo.
Ithe wa Njũgũna.
Ah.
Ithe wa Njũgũna.
Wamenisumbua.
Mzee, unataka kutumaliza ama?
Lakini sio si mimi daddy, si mimi.
Ni nini mzee?
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So, Sharon, mwambie dadi kuhusu anajua vile hata Kimani aligonjeka. Ongea.
Hmm?
Mama.
Akaba ati tisikii vile unasema. Hebu kwanza wacha kulia, niambie maneno vizuri.
Si ni bangi.
Mama ndo alinituma.
Wapi? Uko Naivasha?
After nimetoka shule akaniambia niende nikawaangalia anko. Si nilikuacha huko, mama akasema nizindikishe. Venye tulienda akaniambia niweka kwa bag yenye ilikuwa na manguo. So kisha siku 3 nikaekea anko kwa
Umwekee.
ilikuwa chupa ilikuwa na poison.
Imwekee.
Hiyo chupa ilikuwa na dawa ya kuua anko.
Ukamwekee.
Si mimi, ni mama.
Akamwekea. Hebu niambie mambo vizuri. Hebu ni pole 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 pole, niambie mambo vizuri.
Hakuna mtu anakupiga mama. Hebu ongea ukweli.
Na ukicheza utaenda na polisi.
Mimi siendi.
Ongea basi, ongea.
Niambie.
Unasikiza bangi?
Okay, pole pole. Pole pole, taratibu niambie hebu.
Akaniambia juu
Wacha kutetemeka. Niambie ukweli kama unatetemeka ni uongo.
ni ukweli.
Niambie ukweli. Haya, niambie ukweli.
So mama akaniambia juu alikuwa ananga watoto, mimi ndo ataandika kwa will yake.
Kwa
Kwa will yake.
mama.
Alikuwa ameona mimi ndo nimeandikwa kwa will ya anko sasa. Akaniambia kushika, akaniambia saa venye alinizindikisha akaniwekea dawa, akaniambia hii dawa utaenda ukae na anko siku 2. So siku ya tatu ukimpea uji, utachukua hiyo dawa ukoroge kwa uji na hakuna mtu atajua. Alafu saa nipee anko, utazima polepole.
Nani alikupatia hiyo mawaidha yote? Nani alikuambia hiyo mawaidha yote?
Ni mama.
Mlikuwa naye huko?
Saa si alinizindikisha venye saa mi nikaenda yeye akarudi.
Sasa akakunywa uji.
Saa nikafanya venye niliambiwa, lakini sikuwa najua atakufa. Mimi nilikuwa nadhani maybe atanini. Sikuwa najua itamuua.
Na bwana ulijua hiyo maneno uniambia kwa nini?
Aliniambia nikisema hadi mimi atanifanyia hivyo hivyo.
Atakuua. Mimi ataniua.
Mzee, story haijaishia hapo, patia time ndio muulize maswali. Mambo ni mingi. Eleza ile yote, ulisema. Eleza yote. Pipi wake alikufa kwa njia gani?
Hadi auntie ndo
Yeah?
hadi auntie ni mama alimuua. Juu mam na uncle wali
Sharon, hapa hakuna kitu ya kuogopa.
Ongea ukweli.
mam na uncle walikuwa pamoja.
Atakuwa pamoja na namna gani?
Walikuwa wanashiriki mapenzi.
Hebu niambie, utakutandika. Hebu niambie.
Mzee.
Hebu niambie.
Ndio kweli.
Mam na uncle walikuwa unaona saa kaa venye wewe na mam muko mambo mnaweza fanya wewe na mam.
Njoo.
Gani?
Njoo mzee. Yaani pipi wako hakuwa wako peke, alikuwa pia wa huyo brother yako. Umeelewa? Hivyo ndio mtoto anajaribu kuelezea. Unajua hata ni ngumu vile anaweka hiyo nini.
Ndio maana saa juu alikuwa anasikiria auntie wivu juu ya mambo alikuwa anamfanyia mzuri mzuri, nampeleka majuu, nampeleka shopping, nambuyia nguo za Turkey. So ikafanya ikaua auntie, ndio akuwa anafanyiwa hizo mambo. Juu saa akiambia alikuwa anamwambianga anapeanga auntie akiwa wa kwanza. So unaona akamuondoa ndo akuwa anafanyiwa hiyo mambo.
Hebu roboka, roboka yote, roboka yote.
Sharon, nikuulize kitu kidogo. Unaweza kuwa unajua reason mbona alimuua mama pipi wangu, si ndio? So hii pia kuua ango unaweza kuwa unajua reason mbona mama aliua.
Ndo aue uncle ni juu aliona uncle ameniachia, alikuwa ameniandika kaa next of kin wa 3 acres huko Naivasha. So
Okay. Anajua shamba hiyo shamba ndio iliuzwa na hujui. Mwambie alipanga chada ikauzwe.
Na shamba shamba iko.
daddy si mimi, Si yote, sio yote iko.
Gani iko?
Imebaki 1.5.
Na pesa iko wapi?
Mam ndo alikula na Jumna. Mimi alinipea kato.
Na kwa nini kuambia baba yako?
Na mbona uko niambia?
Aliniambia nikisema atanifanyia tu kitu yenye sitajua. Nitafuata uncle pia na sitajua.
Na pesa amekuweka wapi? Amekugaia wewe.
Niliona kuna pesa amegawiwa. Niliona kwa account kuna pesa fulani utapata. Sijui kama alipata, yani kwa simu yake kuna ile utapata pesa na dadi asijue.
Wewe umegawiwa ngapi na mama yako?
So like
Umegawiwa pesa ngapi na wao?
uligawiwa pesa? Ulisema utaongea ukweli, ulipewa pesa?
Ulipatiwa pesa?
Nafikiri mtu anakupale vivyo kwa amelipewa pesa. Na yako ukafanyia nini ama iko wapi?
Hakuna.
Hauna hata hiyo pesa?
Wewe uligawiwa pesa ngapi?
Umegawiwa pesa ngapi? Hebu ongea tu kweli.
Ngapi?
Na niliona something, sijui kama kwa simu. Niliona huyu ni kama hata hajui shamba iliuza pesa. Juu niliona hasa mama utauza pesa ngapi? Akaambiwa si bora tu simwambie baba yako utapata share yako. So sijui kama alipata za share na sijui kama hata anajua kama ni pesa ngapi.
Hataki kusema hata ni pesa ngapi.
Unajua ni pesa ngapi iliuzwa? Niliona kwa simu uliuliza mama utauza pesa ngapi?
Mama
Hakujibiwa. Mama Sharon, mliuza pesa ngapi shamba?
Shamba gani?
Na ni nini mnaulizananga na mama yako? Mlikuwa mnapigania nini chama?
By the way, vile mlikuwa mnataka kutumaliza huku.
Mlikuwa mnachapania nini? Kwa hivyo ni hivyo.
Si leo tena wamefanya hivyo ndio unajua ni tactics, hiyo ni tactics eh? Mtu ana apply.
Mnalivuka macho.
Samaritan, unajua ni tactics mtu ana apply ndio hautapata information. Ile information tungepata siku ile ni hii, lakini juu ya vita mtu akiapply vita mali unasongesha.
Mimi na mama mnapigania.
Delay tactics ndio nini hizi nini?
So najua anashinda akiniekelea. Na yeye ndo anakuwa ameplan mambo yote, si mimi.
Alafu kuna kitu Sharon alitaja ama sijui kama mzee ataturuhusu tuongelelee. It's something more sensitive. Vile tuliingia huko mchoza tulipata wakiwa sawa. So kuna ile vurugu ilitokea kidogo, yani like mama nini na huyu msichana. So kuna kitu alitaja hapo, alitaja huyu mtoto mdogo. Sijui kuna kitu alitaja.
Ofisa, usiongelee mtoto wangu.
Kuna kitu, I'm sorry tuongelee nzuri, hata mtoto yuko hapa asikii. Kuna kitu alitaja hapa, sijui mzee wa dadi. Kimi hata sijui maneno mengine mzee. Maneno yanaendelea hapa kwako.
Tulia.
Unaongea nini?
Mambo ya sister yako mdogo. Unajua tuongee yote.
Sister yangu.
Kuna kitu mmeongea hapa. Na tena ukiwa hapa kidogo sasa hivi mama yako anasikia sijui nani ameongea something.
Unajua there must be something yenye inafanya hao wawili wanapigana.
Kuna kitu.
Hebu niambie ukweli, unapigania nini?
Ndio babako. Na amekupea chance uongee saa hii.
Na habari ya mtoto, niambie.
Muongee naye. Hakuna aibu Sharon hapa.
Toboka yote. Hebu sema, niambie.
Na kitu hapa inafichwa.
Sharon, ongea. Ongea, mama, usiogope.
Ongea Sharon.
Utanichapa.
Nani atakuchapa? Afadhali chapa ama afadhali uingie ndani? Mama Sharon, tuheshimiane. Usijaribu kuamka. Mzee uko hapa. Tutakuachia ucontrol nyumba yako mzee. Kiumana. Sharon, tuko hapa. Dadi yako hapa, Samaritan ako hapo, niko hapa. Mama hawezi tushinda. Okay? Sema. Mpaka nakusikiza, si ndio mzee? Ongea.
Victoria ni sister yangu. Lakini ni
Tuongee.
Ni Victoria.
Ai.
Sharon. Oh. Si ongea.
Hakuna mtu anakupiga hapa.
Hakuna mtu anakupiga.
Hiyo kweli.
Daddy, unajua mimi nakupenda.
Ehe, niambie.
Victoria sio.
Victoria?
Sasa unaenda wapi? Baba kwanza kuchapa.
Hakuna mtu mwenye anakupiga hapa.
Oh, unamshikia chini, usijali. Kabla hajafika hapa nitakuwa nimemkamata.
Hebu kuja.
Kaa hapo, kaa na babako. Kaa na Sharon, kaa na babako. Kaa na babako.
Kuja hapa. Haya, maliza. Niambie. Victoria imeacha Victoria.
Victoria sio yetu.
Victoria?
Sharon.
Yeah.
Sharon.
Victoria si.
Sharon. Hiyo mdomo utafunga.
Hapo imekuza babaya.
Hiyo kulo.
Mzee,
Hiyo kulo kwako
tulikubaliana kaa chini hapa mzee. Tulikubaliana aje mzee? Tulikubaliana
Sharon.
Hebu
Sharon.
kaa hapa.
Hiyo yani hey.
dakika moja tu, hebu nitoke kidogo. Dakika moja tu.
Sharon.
Aya, bora usimchape huyu.
Sharon.
Bora usimchape huyu.
Sharon.
Yes, mama,
Unataka kufanya nini?
Sharon.
usinichape.
Sharon.
Kaa hapa.
Yaani ni maneno gani hiyo unaongea?
Kaa hapa mama, kaa hapa, kaa hapa chini.
Ni maneno gani hiyo unaongea kwa baba yako?
Kaa, tunajaribu kuone,
Sharon.
Lakini mama, si mimi
Sharon.
tufikirie vile tutamtuliza mzee.
sijamwambia.
Tuone vile tutamtuliza mzee.
Sharon. Sharon, ni mambo gani unaongea kwa baba yako?
Mimi sijasema kitu aki mama, mimi sijasema kitu.
Hiyo man utakuwa kiropoka
Naona ile kitu
Ah,
hivyo.
naficha inajulikana.
sijaongea mama, mimi
Sharon.
Kaa hapa chini.
sijaongea,
Sharon.
Hapa chini tuone vile tutamtuliza mzee.
sijasema.
Sharon, utanimaliza.
Ni huyo ameniforce, ni hao ameniforce.
Inamaanisha nini ukisema acheni kupigana?
Ni una wamekufa ni una
Ah, hiyo kitu alisema tukiwa hapa.
Mzee, rudisha kisu tafadhali.
hey
Rudisha.
Ah, mzee.
kwa Jehova, kwa Jehova,
Hapana,
Hiyo ni mama.
Jehova, kwa
rudisha tu kisu.
Mzee.
Jehova,
Waniambia ukweli,
Mzee, rudisha tu kisu tafadhali.
Jehova,
utaua hawa wote.
Mzee, ni nini?
Ingawaje huna pocket knife.
Lakini si mimi.
Najaribu kufanya nini? Kaa hapo.
ithe wa Jehova, Ngai
Ah.
Tumia kisu tafadhali.
Wacha niue hao.
ithe wa Jehova,
Wamenisumbua kabisa.
Mzee, unataka kutumaliza ama?
Lakini sio si mimi, daddy, si mimi,
Ni nini mzee?
ndo wewe
si mimi.
Unataka kumjaribu Sharon ama
Msichana wako anakusaidia. Nikukusaidia anakusaidia.
Niangalie hapa, jaribu kuongea na mzee. Niangalie hapa.
Hebu ongea tu na mzee.
Huyu asiende kumchapa mzee.
Ah, daddy, mimi si yuko, si mimi, daddy, mimi si
Mzee.
Wewe.
kukudanganya, sio mimi.
Unasema mkono umevunja, tutakukata
Ngai, ũyũ nĩ kũgũrũka, Ngai, nĩ
Hapana, mzee.
mkono.
kũgũrũka ũyũ
Hii mzee, hii ni mambo unatuachia.
Daddy, mimi nimekuambia, mimi si mimi nilikudanganya, si ni huyu bibi yako.
Hii ni mambo unatuachia mzee.
ũyũ nĩ ũyũ
Mzee,
Ni huyu bibi yako
kũgũrũka.
hii ni mambo unatuachia.
mwenye ulileta ati niye.
Reke ngwĩre wa Njũgũna
Mzee, hii ni mambo tunajua. Fanya hivi, kuja ndo.
wa
Hebu kaeni
Hapa
Njũgũna,
chini tafadhali.
fanya hivi, fanya hivi.
ũyũ nĩ kũgũrũka ithe wa
Naona? Hii ni hivi.
Wakotangiaria ma.
Hiyo naona kijiko.
Nje nilikwenda njĩra daddy nginya mwakomaga na brother yake kwanja.
Ukimuua, unaona kufanya hivyo ukweli haitajulikana tena. Unaona?
Iko na wacheni kupigana tafadhali.
Eh? Na tayari huyu tayari ni wetu huyu.
Kama ni ukweli semekane
Unaona nasikia ile maneno amekwambia.
Familia yetu umeharibu yote yote, umeua wote.
Atarire ni wa Njũgũna,
So mzee fanya hivi.
Umeua wote. Umeua wote.
Ni daddy ni
Umeua wote.
Fanya hivi mzee.
tini.
Kwa heshima.
Wacha uwe mama.
Haitasaidia. Ukweli haitajulikana. Ukweli haitajulikana. Utawekwa ndani bure. Utawekwa ndani bure.
Familia yote yamemaliza yote hii.
Unajua kwanza wewe unahitaji matibabu kwa ile vitu umedungiwa. So utawekwa ndani bure. Mzee, utawekwa ndani bure, wachana kwa heshima. Mzee, hatukuwa tunakuja kufanya vita hivi. Unajua?
Sharon,
nilikuwa nataka tufanyie hii nini hadi tujue ukweli.
Dadi ni yeye mwenye alikuwa hadi analala na brother yako dadi.
Mnafanya twende station.
Dadi muulize, ni yeye alifanya hiyo mambo yote. Ni yeye.
Unajua mnafanya tuende tumalizie maneno huko mbele.
Lakini unajua ananiwekelea.
Unajua tunaenda kumalizia hiyo maneno huko mbele. Hata maliza hapa hivi.
Sharon, unaona nikifanya hivyo na nyamaza.
Samaritan, unaona hii nini? Hata maliza hapa.
Lakini dadi, si nimekuambia ukweli, alisema nikiongea atanimaliza.
Juu vile kunaenda hivi, naenda
Dadi alisema nikiongea atanimaliza. Mimi ndo maana nilinyamaza.
Hebu mwachane kupigana kwanza. Hapa tuko na shida hapa.
Rudisha kisu tu mzee. Mzee arudisha tu kisu chukue.
Fanya hivi. Unaona kitu iko mzee. Hii hata hatujaona. Nataka tu iwekwe hii, nipatie. Hii hatujaona. Hii hatujaona. Mzee tulia hapo. Hii hatujaona. Hii hatujaona. Sasa mzee, kwa hivi.
Hebu toka hapa.
Huyo.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.